Ni Emmanuel Mpaliye, Nutrition Specialist. Bonyeza kwenye button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe ili kusudi unapata taarifa pindi ninapokuletea video ambazo zinahusika na masuala ya lishe na magonjwa. Mada ya leo ni juu ya kwa nini watu wanaofanya diet huwa wanarudi walikotoka. Atakayebadilika kupungua basi huwa anarudi alikotoka, anaongezeka uzito maana yake. Sasa watu wamekuwa wakijiuliza kwa nini kiacha mimi naongezeka tena? Kama umekuwa ukijiuliza, basi hii video ni kwa ajili yako, hivyo stay connected. Bila kupoteza muda, naomba tuanze kama ifuatavyo. Diet haijawahi kufanya kazi hata siku na moja kwa masuala ya kupungua uzito. Na ushauri wangu huwa ni kwamba usiangalie kupungua, ila angalia namna kuwa na afya njema, kwa sababu swala la wewe kuongezeka uzito ni madhara ya kuwa na afya hafifu, afya mbovu. Na swala la mtu kupungua ni matokeo ya kuwa na afya njema. Japokuwa wale wengi ambao wana focus kwenye kupungua pasipo kuangalia kwenye afya njema, huwa kweli wanafanikiwa, kwa sababu kuna vitu vingi sana vinaweza kufanya wewe upungue. Eza unaweza kufanya hata diet ukapungua, unaweza ukakunywa gongo ukapungua, unaweza ukavuta sigara ukapungua. Kwa kuna vitu vingi sana unaweza kufanya ukapungua, lakini shida inakuja kwamba je, hutorudi? Utarudi. Na je, kama ni swala la gongo, utakunywa gongo maisha yako yote? Au kama ni swala la diet, utafanya diet maisha yako yote? Kwa kufahamu zaidi kwa nini huwa unarudi kutoka baada ya kuwa umefanya diet. Kuna point moja nitakao leo uifahamu. Kuna kitu na kwamba ni set point au body weight set point. Body weight set point ni uzito ambao kila mwili lazima uwe nao. Yaani kwamba wewe hapo ulipo kuna uzito ambao mwili unataka mwili wako uwe nao uzito ule. Sasa mara nyingi kinacho control hii body weight set point ni hormone, hususan kama hormone ya insulin. Lakini pia hata leptin pia inaweza ikahusika katika control masuala ya fat, yani kiwango cha uzito mwilini, kwa sababu ndo kama thermometer ya kiwango cha mafuta kwenye mwili wako. Sasa basi, kama ile body set point ni iza imeseti kwamba uzito wako ni kilo 105, wewe ukafanya diet. Ukifanya diet, kumbuka diet hai target hormone. Wewe unafanya jinsi unavyojua imradi upungue. Basi umetumia mechanism zako zote ukawa umepungua, ukapungua mpaka kilo 90, ukawa umepunguza kilo 15. Kumbuka ile set point ni 105. Kinachofuata ni kitu gani? Mwili huwa unajaribu kurudisha tena kwenye ile point yako ya zamani, kwa maana kwamba inakufanya kwanza inapunguza utumiaji wa nishati, kwa maana kwamba sasa tumeshaenda below ile set point yetu, kwa hiyo inapunguza utumiaji wa nishati. Lakini pili, inakufanya ule, yani inakuletea njaa, ukae unakula mara kwa mara ili kusudi urudishe kiwango hicho ule uzito wako ambao ulikuwa nao mwanzo. Sasa basi unaweza kuona mwanzo ukapungua, lakini as time goes unashangaa hupungui tena, ama unapungua kidogo au hupungui kabisa, lakini umeshaanza kurudi. Umerudi kwa sababu mwili umeshaona hapa bana kuna uhaba wa nishati, kwa hiyo na yenyewe inapunguza. Na wakati mwingine nafika kipindi ambacho haiunguzi tena mafuta, kwa maana kwamba diet na slow down metabolism. Kwa kuwa lengo lake ni kurudi ilipotoka kwenye pointi yake, basi inakupelekea wewe kula mara kwa mara na kupunguza utumiaji wa nishati ili kusudi ifike kwenye target yake kama ni 105. Ni bahati mbaya mara nyingi unapokuwa umepungua, kinachopungua pasenti kubwa sana huwa ni maji. Sasa unapoacha kufuata diet, ni kwamba maji yanarudi kwenye normal balance na unakuta mafuta eza hayakuunguzwa kabisa, kwa hiyo yameongezeka. Kwa hiyo ukijumlisha ile mafuta yaliongezeka, jumlisha na maji yarudi kwenye normal balance, unaita kwamba ulikuwa na 105, matokeo yako na pitiliza. Kwa hiyo hii ndio sababu ambayo inapelekea watu baada ya kumaliza kufanya diet unarudi kutoka. Body set point ndio ambayo inakupelekea wewe kurudi kutoka. Hivyo unahitaji kupungua vizuri, target hormone ndio suluhisho sahihi. Kwa leo naisha hapo, kwa heri.